Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema ya afya na neema ya Uislamu. Kwanza kuna Waislamu nimeona wengi wanatuuliza mbona mmekuwa kimya sana, hampatikani kwa kiwanja, lakini tuko alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, ila kuna mambo mawili matatu ningependa kuwaelezea hususan kuhusiana na dawa ambayo tunaifanya kila wakati. Kidogo tumelemewa. Nikisema tumelemewa, maanake saa zingine tunakosa yani fare ya kutoka sehemu tunatoka kuja mpaka kwa kiwanja. So hali imekuwa ngumu katika nchi ya Kenya, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia wale Waislamu ambao wanaangalia wana mahaba na dini na wanajua wakitoa wanatoa kwa ajili ya Allah, tungeliomba angalau support yenu kwa ajili ya kazi ya dawa. Saa hii tulikuwa tunafanya siku 4 kwa wiki, na pia kuna sehemu nyingi sana tumeitwa sehemu ya Banana, kuna watu wanahitaji tuende tukafanye muhadhara huko, yani Kiambu County pia kuna sehemu nyingi sana tumeitwa twende tukafanye dawa mtaani na dawa ile nyingine ya kuweka maspika. Na pia Rongai ilikuwa ni target yetu ya kwenda Rongai, lakini hali imekuwa si hali kwa sababu hatuna nguvu. Yani nguvu labda tupate Muislamu pia ana uwezo akatusukuma, kwa sababu tulikuwa na vibarua, kila mtu anapiga vibarua vyake, lakini mambo yamekuwa mazito hivi, na hapo ndio tulikuwa tunapata kidogo fare na nini, so mambo yanakuwa mazito. Alhamdulillah, tunashukuru kwa kila neema, na labda Muislamu ambaye saa zingine akifikiria ama akiona akirusha ilikuwa inatusaidia. Hususan kama wiki iliyopita kuna Muislamu alitunusuru, ilikuwa tumeshindwa tutakuja namna gani. Imefika saa 8 tujapata tikiti ya kuteremka, tunapanda gari mahali tunatoka na kuja, tunapanda tena pikipiki ndio tufike hapa Ruben. Tena kutoka hapa mpaka kwa kiwanja ni distant pia. So huyo Muislamu ndio alitunusuru, akatuma angalau kitu kidogo ile alituma, na nikamrudishia mpaka simu, nikamwambia wallahi umefanya jambo la muhimu sana, kwa sababu ilikuwa tushindwe kwenda. So ilikuwa tunafanya siku 4, sasa tunafanya siku 3, tunafanya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, na naona itaenda tena labda itulemee tuwe tunakuja siku 2, maanake huwezi kalifisa nafsi na hali ndio hiyo inakuwa nzito. Lakini ule Muislamu atapata huu ujumbe inshallah. Na wale wanatuuliza kila wakati mbona mmekuwa kimya na nini, sio kuwa kimya, ni hali inakuwa nzito na huwezi kalifisa nafsi. So wale Waislamu wanaona huu ujumbe wakiweka mkono yao, wallahi Muislamu uko una uwezo ukatia mkono wako kwa ajili ya kutangaza kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Allah atakunusuru hapa na kesho siku ya Kiyama. So tukishikana, wallahi gurudumu ya Uislamu itaenda mbele. Tukipata hata Waislamu kama ni 20 kila mwisho wa mwezi wakawa wanatupa $10 peke yake, $10 ni shilingi 1000, tutakuwa tuko na 20,000. Hiyo 20,000 itakuwa inasukuma dawa karibu hiyo mwezi mzima, itakuwa kidogo nafanya wepesi. So Waislamu inshallah, angalieni kazi ya Allah ndio hiyo. Na wale ambao saa zingine tunawafikishia, kama wale ambao ukiangalia timu zingine kama timu za Kisabato na hizi zingine ni watu fervent sana, na wao pia wana nini yao, wana mission zao wako nazo, lakini sisi tuko katika mission ya haki ambayo ni mission aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Muislamu yote wewe ukipata ujumbe kama una uwezo basi utaongea na sisi katika hizo namba unaziona hapo, angalau tusukume gurudumu ya Uislamu. Tulikuwa tunataka tu hata kwa wiki tuwe tunakuja siku 4, tuwe tunafanya Thursday, Friday, Saturday na Sunday, au tuwe tunafanya Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Siku 5 tunaweza tukaifanya biidhnillah. Yani tukipata hiyo uwezo, tukikosa hatuwezi karifisha nafsi, tunaenda tukipunguza, na kazi ya dawa inaenda kidogo ikiwa na namna mnavyojua huku juu pande ya bara Uislamu ndani ya Kenya ni hapa Coast ndio unapata Waislamu wengi, na upande ya Northeastern. Upande ya bara ukiingia hapa Kiambu County, Murang'a County, Waislamu ni wachache. Hapa Nairobi yenyewe Waislamu ni hapa Eastleigh ndio utawapata, na town wachache wachache. Lakini ukiingia huku kwa vijiji, Ukristo ndio imedominate sana, na watu wanapenda ujumbe wa Allah. Tunasimama katika hapa Aleli, watu wanakuja kwa msikiti wanasilimu wenyewe kwa sababu wameona haki. So na nyinyi Waislamu situache barabarani peke yetu. So ukipata namna unatia mkono kazi ya dawa fi sabilillah, na sisi tunaisukuma, tunaendelea mbele. Hii kazi ni ya kushirikiana. Ukitoa na sisi tunafikisha, sote tunaandikiwa thawabu, tumefikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sina mengi isipokuwa ni hayo, na wito wetu ndio huo inshallah kwa kila Muislamu. Na uangalie nini. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Tusonge hapa tu kidogo kidogo tu, tusonge hapa cameraman, kwa sababu hiyo sauti nayo leo imekuwa balaa. Anasema ni kumsifu Yesu, acha tuwape nafasi yao pia na sisi tupate yetu hapa. Kaka, mimi naitwa Salim. Salim Muislamu, lakini wewe wanakuita nani?
James Mutua.
James Mutua. Asante sana James Mutua, leo ungekuwa na swali gani ungependa kutuuliza sisi Waislamu?
Niko na swali nataka kuuliza.
Naam.
Kwa nini Waislamu mtu akikufa huwa wanachoma na Wakristo nao wanapeleka kwa kaburi wanazika, na Yesu mwenyewe alizikwa hakuchomwa?
Asante sana.
Swali yako ndio hiyo.
Swali anauliza kwa nini Waislamu wakifa huwa wanachoma maiti? Kwanza, aliyekuambia Waislamu wanachoma maiti alikudanganya. Ni haramu kwa Muislamu kuchoma maiti, na Waislamu hawachomi maiti. Sasa aliyekuambia alikudanganya. Waislamu mtu akifa huwa anazikwa. Kama hapa Nairobi tuko na makaburi yetu iko Kariakoo. Hapa Kariakoo tuko na ingine iko pale Lang'ata.
Lang'ata.
Kuna makaburi ya Wakristo pande hii, ya Waislamu iko pande hii Lang'ata. So Waislamu mtu akifa hachomwi. Kuchoma maiti ni haramu. Tunamzika siku hiyo hiyo. Ile kitu tunafanyanga hatuchomi. Sisi Waislamu hata wacha hivyo, hata mwizi haturuhusiwi kuchoma sisi Waislamu. So sisi ni haramu kuchoma mwili wa binadamu. Wanaochoma mwili wanaitwa karasinga, hawa Wahindi.
Oh, wanafunga kilemba.
Hawa wanafunga viremba, hao ndio wanachoma maiti, sio Waislamu.
Oh, ni sawa. Nimeshika, nimeelewa hapo.
Umeelewa? Waislamu huwa tunazika mtu na sanda, yani kitambaa nyeupe.
Tambanya.
Akifa tunafunga na kitambaa nyeupe tunapeleka kaburini. Hatuchomi maiti kwa sababu ni haramu kuchoma maiti.
Ni sawa, nimekuelewa.
Asante. Swali lingine?
Sina swali lingine.
Mimi na swali pia, kwa sababu sisi Waislamu huwa kama ni mtu amefariki hatupeleki mochari, huwa tunazika siku hiyo hiyo. Yaani kwa sababu binadamu namna tulivyofunzwa ni kwamba binadamu akifa, binadamu yoyote anaanza kuoza. So sisi Waislamu hatuweki binadamu, oh, sijui tuchangishe, sijui tununue sanduku, sijui tununue nini. Sasa nyinyi Wakristo kuna kitu huwa inanishangaza sana. Hii mambo ya kuzika mwili na mtu mnaweka kwa sanduku, mnaweka suti, mnavalisha mwili suti, alafu mnavalisha mwili saa, ni kama anaangalia huko kaburini saa, na kiatu mpya, na unapiga kiwi ile kiatu mpya. Hii yote imetoka wapi? Wakati uko hai hujailetewa hiyo suti, ukikufa ndio unaletewa suti. Mimi nashangaa kwa nini huyu mtu asikuletee suti ukiwa hai? Lazima agoje ukufe ndio alete suti.
Hiyo hata mimi nashangaa, lakini ni ujinga tu.
Oh, hata wewe umeona ni ujinga. Na ni kweli ni ujinga.
Mtu ako pale kwa mboma anateseka, lakini akikufa ananunuliwa suti, anawekwa kiatu na anazikwa na pesa mingi sana. Na hizo pesa hakuletewa akiwa hai.
Ndio hiyo sasa mimi hiyo ndio nashangaa hata mimi.
Hiyo ni ujinga tu. Hata mimi nashangaa hivyo.
Hata wewe unashangaa kwa sababu unaona watu wananunua sanduku ya 200,000.
Hata mimi nashangaa hivyo. Ya pesa mingi.
Sanduku inanunuliwa hata ya 200,000, na wakati huo labda hata umekufa kwa sababu ya njaa.
Ni kweli.
Alafu ndugu yako ni tajiri anasema nitanunua sanduku ya 200,000, hatutaki boma ipate aibu, tunamvalisha suti 40,000, wakati hata umekufa na njaa. Sisi Waislamu hatufanyangi hivyo. Mtu akifa anafungwa kitambaa nyeupe, awe tajiri ama maskini, wote wanafungwa kitambaa nyeupe. Na ni kweli venye umesema hiyo ni ujinga, kwa sababu haiko kwa vitabu. Vitabu inasemaje mtu akifa azikwe namna gani? Hebu angalia vitabu venye vinasema mtu akifa azikwe namna gani. Wacha nikuonyeshe hapa kwa vitabu. Inasema hivi, mtu akifa azikwe namna hii. Matendo ya Mitume. Hii mambo mingi mnaweka gharama, ndio unaona huko kwa kijiji hakukosi hizi michango. Alafu mnafanya mchango, mtu anakuja anaweka 50 bob, alafu anakula chakula ya 200. So mtabaki hapo mkichanga kwa sababu pesa itoshi. Kwa sababu yeye anakuja kukula kwa mazishi. Tena anasema niwekee chai. Tena chai yenyewe anaanza kulalamika ati haina maziwa. Anakunywa chai kama vikombe 3, alafu anakula chakula ya 300, alafu yeye mwisho anaacha 50. Sasa hebu niambie mtapata hata ya kuzika lini?
Hakuna, haiwezi patikana.
Unaona inakuwa ni mchezo. Angalia 5:5 Matendo ya Mitume hapa. Inasema hapa ndio nataka uone Biblia inasemaje. Biblia inasema Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. So Biblia inasema mtu akifa Anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, anachukuliwa nje, anazikwa. Sio mambo ya kuvalisha maiti suti. Sio mambo ya kupeleka maiti mochari. Mochari tena maiti anaenda kuwekwa kwa fridge. Friji inafaa kuwekwa kitu ya kukula, nyanya, mboga, sio mwili ya binadamu. Mtu akifa anaenda anazikwa.
Kwa hivyo hata kuweka mtu kwa sanduku ni makosa.
Ni makosa, kwa sababu nani aliyefundisha watu kuweka mtu kwa sanduku? Nyinyi si mnaamini Yesu ama hamuamini Yesu kulingana na imani yenu? Nyinyi mnaamini Yesu alikufa. Sisi Waislamu hatuamini Yesu alikufa. Nyinyi mnaamini Yesu alikufa. Na wakati alikufa Yesu, vyenye nyinyi mnaamini, alizikwa na sanduku?
Hakuzikwa na sanduku.
Sasa nyinyi mmejifunza kwa nani kuzikwa na sanduku? Hii ni mambo ya wazungu wamewaletea. Hii mambo ya sanduku imeanzishwa na watu wa kutoka hapa Misri, Egypt hapa. Ndio walianzisha hiyo mambo ya masanduku ya kuhifadhi miili, wanaweka huko. Alafu wazungu wakachukua hiyo mwenendo wakafuatilia, alafu wakakuja wakapachika katika Ukristo na nyinyi mkafuata. Unaona? Kwa sababu nyinyi katika imani yenu, sisi hatuamini Yesu alikufa, lakini nyinyi mnaamini Yesu alikufa, lakini mnajua alizikwa na sanda, ndio mnasema. Tena hakupelekwa mochari, alizikwa siku hiyo hiyo.
Hakupelekwa mochari.
So hii mambo ya kupeleka mwili mochari na nini ni hasara kubwa mnajiwekea bure, haiko katika vitabu, naelewa?
Ni kweli.
So ni mjaribu muende mkirekebisha. Alafu kuzika mtu na saa. Sasa saa inaenda, anaenda kuangalia nini kaburini?
Sio nimekwambia ni ujinga.
Na kuna wengine pande ya Western niliona wanazika mtu na tochi. Ati inamulika, ati sijui waliomuua ndio itawamulika, sijui hawapati. Sasa hii mambo unaona? Sasa hii mambo haihitajiki. Na kuna wengine nao nimeona ati maiti amekataa kwenda, sijui anapigwa viboko. Unaona? Hii vitu ambao hakuna, ni kuadhibu na adhibu ule maiti. Maiti akifa anafaa vizuri. Alafu cha ajabu, kufunze kitu. Sisi Waislamu akifa mzee kama wewe, anaoshwa na wazee, lakini hata wale wazee hawaoni uchi yake. Nanipata vizuri eh? Anawekelewa, kuna nguo anawekelewa hapa vizuri akioshwa. Unaona eh? Vizuri na wale wazee. Lakini mochari unaenda unatolewa nguo zote, uko uchi ndio uweko kwa friji. Huwezi weko kwa friji na nguo, si unajua hivyo?
Na ni kweli.
Alafu wale wanakuweka ni vijana wadogo sana. Wanaona uchi ya mzee na nini. Hii yote ndio unaona laana inazidi. Sasa Waislamu wanahifadhi mwili vizuri. Kama ni mwanamke anaoshwa na wanawake, na wale wanawake hawaoni uchi yake kwa sababu anafunikwa vizuri na nguo. Kuna ile nguo anafunikwa nayo, anaoshwa vizuri, anamwagiliwa maji vizuri, anafunikwa hiyo nguo hapa, uchi yake isionekane. Unaona eh?
Yeah.
Kwa sababu maiti tu ni ile roho imetoka, lakini yule ni ile mwili iko, lazima ipewe heshima yake. Unapata eh? Sasa lete swali lingine. Sisi tunakualika katika Uislamu. Manake mimi naona Uislamu ndio dini ya watu wote, na sio mimi naona, ndio ukweli ulioko. Uislamu ni dini ya watu wote. Na wewe mzee saa hii umeona mengi na nini, jiunge na Uislamu.
Unaona hivyo?
Nafasi iko.
Unaona hivyo? Haina shida, nitakuja tu.
Sio mimi naona hivyo. Hebu sikia Mungu anasemaje. Acha tuulize Mungu mwenyewe. Mungu anasemaje kuhusiana na wewe?
Huyu jamaa kuna swali huyo hapa nyuma.
Angalia, wacha akuja ulize. Karibia baba, uulize swali. Angalia. Utauliza sasa. Hebu sikiza hii moja. Mungu anasemaje? Mungu mwenyewe kuhusiana na wewe kuwa Muislamu. Qur'ani 2 138. Hebu angalia hapa. Mungu mwenyewe anasemaje? Bismillahirrahmanirrahim. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu. Mungu ndiye anasema uwe Muislamu, sio mimi. Hapana, I'm just quoting what God is saying. Mungu anasema kuweni na nyinyi Waislamu. Yeah. So Mungu ndiye anakuambia ukuwe Muislamu. Alafu ingine Mungu hapa anakuambia hivi. Manake sio mimi nakwambia ukuwe Muislamu, Mungu ndiye anakuambia. Mimi nakukumbusha tu, Mungu anasema uwe Muislamu. Manake hiyo ndio haki. Na huwezi kuwa Muislamu kama Mungu hajakuchagua, kwa sababu Mungu ndiye anaongoza. Sisi wenyewe ni kukufikishia. Angalia, Mungu anasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. So Mungu anasema usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu kamili. Kwa sababu ukifa kama wewe sio Muislamu, kuna hatari ya kwenda kuwekwa motoni. Na Mungu hajakuumba akuweke motoni, amekuumba akuweke hapa duniani ili uende kuingia katika paradise. So lakini amekuwekea njia, lazima uwe Muislamu. So choice is yours. Kuwa Muislamu hatulazimishi mtu, inatoka kwa roho yako. Je, ungependa kuwa Muislamu? Hakuna membership ya kadi ya 500, hakuna. Ni kutamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sasa nitakwambia kesho, wacha nifikirie.
Sema inshallah, yani inshallah Mungu akitaka.
Nitakwambia kesho inshallah.
Inshallah Mungu akitaka.
Mungu akitaka.
Wapi huyo kijana amesema ako na swali? Karibia hapa kaka.
Nakuona unafurahi sana, karibia hapa. Hiyo inapitanga kule, ile ina shida ile inakuanga mbali. Wanakuita nani? Mimi huwa wananiita Salim kwa bahati nzuri. Wewe wanakuita nani?
Dominic.
Dominic. Asante. Wewe Dominic, Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante. Mbona unafikiria fikiria ama hauko sure kama wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo by the way.
Asante. Oh, wewe ni Mkristo by the way. Unaona sasa ndio nimeona uko na shaka shaka. Yaani huyu Dominic yeye ni Mkristo by the way. Yaani hivi hivi tu lakini hakuna shida. Swali yako ya leo?
So,
Swali yako ya leo?
Mimi ni Mkristo by the way.
Lete swali yako.
Ama mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Swali yako ya leo?
Sasa unaona kitu nauliza?
Naam.
Mbona kitu Biblia na hii Biblia yenu ya Waislamu aingiane ya Wakristo?
Naam. Hii Qur'ani haingiani na Biblia kwa sababu ya kitu moja. Hii Qur'ani ni uteremsho wa Mwenyezi Mungu na amepatiwa mtume anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona? So Qur'ani iko na mtume aliyepatiwa. So Biblia sijui ilipatiwa mtume gani, ungetuambia imepatiwa mtume fulani ndio zingeingiana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu vinne. Wacha nikufunze katika hilo. Mungu ameteremsha vitabu vinne. Vinne peke yake ndo ameteremsha kwa manabii. Hizi vitabu vinne, ya kwanza ambao Mwenyezi Mungu ameteremsha ni kitabu kinaitwa Taurati. Hii Taurati alipatiwa mtu anaitwa Nabii Musa alayhi salam. Unaona, akateremsha kitabu kingine inaitwa Zaburi. Hii Zaburi amepatiwa Nabii Daudi alayhi salam. Kitabu ya tatu akateremsha inaitwa Injili, ilipatiwa Nabii Isa ibn Maryam. Akateremsha kitabu cha mwisho na mtume wa mwisho ambao ni hii Qur'ani, akapatiwa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mungu anasemaje? Qur'ani 121. Qur'ani 2:121. Mungu ameteremsha vitabu lakini amezitaja vizuri. Angalia, wale katika ahla alkitab tuliwapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma. Unaona, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila ya kupotosa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile, hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu. So wale ambao walipewa hizo vitabu wakifuata bila kupotoza tafsiri yao, wao huamini hii Qur'ani wakasilimu. Lakini Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu, inaitwa Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Unaona? Sasa imetokana na Wagiriki ndio walikuja wakakusanya wakaweka. Wakati hakuna nabii alitumwa akaongea Kigiriki, hapana. Wanabii walikuwa wanaongea Kiaramaic. Wengi wameongea Kiaramaic. Kama umeshaisikia lugha inaitwa Aramaic.
Hiyo naisikianga mzuri.
Walikuwa wanaongea Kiaramaic, hawakuongea Kigiriki, hapana. Sasa Wagiriki ndio wakakuja kwa lengo la kutawala dunia na mambo zao, wakatengeneza wakaita Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Ndio unaona haziingiani, kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekiteremsha kiwe mwongozo kwa ajili ya watu. Umeelewa?
Yes, nimeshaelewa.
Na katika Qur'ani inasema hivi, kwa sababu leo naona kuna mahali ulipita ukaguza kidogo. Qur'ani inakueleza hivi 5:90 Qur'ani, alafu inakupa mawaidha mazuri sana Qur'ani.
Sasa ina shida.
Hii ndio Qur'ani, mwongozo kwa ajili ya watu. Alafu inakupa mawaidha mazuri sana. Inasema hivi 5:90, 5:90 ndio hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamali na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu. Unaona? So Mungu amesema ulevi, muachane na ulevi, kwa sababu ulevi hauna faida katika mwili ya binadamu. Unaona eh? Mungu anasema wachana na ulevi. Kama wewe unataka kunywa kitu, kunywa supu, enda kunywa maziwa, enda kunywa juice. Na nipata vizuri, ama chai, wewe kunywa chai ama maziwa.
Ama chai.
Unaona eh? Lakini ulevi haina faida katika mwili yako, inadhoofisha mwili yako, na unaona watoto wako wakizaliwa wanakaa kama jirani.
Hiyo ni ukweli.
Kumbe ni wewe ulishindwa na kazi, jirani akawa anatembea, kwa sababu sasa wewe ukinywa mashine haiwezi fanya kazi. Unaona?
Oh, cheka tu, lakini mimi nakwambia ukweli iliyoko.
Haina shida. Na mimi nitakwambia ukweli.
Na ndio hiyo ukweli nakueleza.
Sasa tutaingiana sasa.
Nakueleza hiyo ndio ukweli iliyoko.
Tutaweza ingiana by the way.
Sasa wachana na hiyo, haina faida katika mwili yako, sawa eh? Uanze kunywa maziwa uone venye utakuwa unanawili na unafanya kazi zako bila wasiwasi, sawa eh?
Haina shida.
Manake hiyo ni pesa unapoteza bure. Wewe unaenda unapewa mtu kitu, wewe tu unasikia kichwa ni kama inazunguka hivi, unasema imara kama simba, lakini unaanguka. Simba gani anaenda akianguka? Unaona pombe haina faida yoyote. So achana nayo tu, haina faida yoyote, sawa eh?
Yes.
Asante. Sema inshallah pia utaacha.
Isala.
Aya, asante. Unakaribia tu. Swali lingine.
Let me ask you. Na hiyo swali nauliza. Sasa nauliza si wewe, nauliza tu kwa ujumla.
Uliza swali yote, uliza, usiwe na wasiwasi.
Haya, Wakristo wako hapa na Isara sijui kusemaje. Waislamu.
Inshallah ni kusema Mungu akitaka.
Hiyo ni kusema Waislamu si sawa?
Inshallah Mungu akitaka. Sio Waislamu, ni kusema Mungu akitaka. Swali lingine, hebu leta hiyo swali haraka haraka niende kwa wengine.
Mungu akitaka ni sawa. Sasa mimi nataka ufanye hivi.
Naam.
Nikienda kanisa yenu inakuanga wapi?
Msikiti hapa tuko sehemu ambayo inaitwa Reli.
Kiti. Hapa ni Leli.
Tuko na msikiti pande hii inaitwa Ruben, kwa Ruben hapa tuna msikiti hapo kwa polisi, ukiteremka chini kabisa kuna hiyo msikiti.
I know. Hapo najua mzuri sana. Najua.
Hapa kuna msikiti ingine iko, na tukienda pale AA kwa Jenga unapata msikiti, na pale chini kabisa tuko na msikiti. So katika hii eneo tuko na misikiti kama 4. Inshallah tuko na misikiti 4. So wewe wakati wote ukiwa soba, wewe tembelea msikiti. Uwe Muislamu tena free.
Nitakuja Ruben kwa sababu hapo ndio najua.
Utakuja Ruben.
Hapa ukiniambia kwenda hapa.
Asante, wewe kuja Ruben. Kwanza Ruben ukija utatupata pale. Usilimu hakuna membership card ya kusilimu wala hakuna nini, ni kutamka maneno uwe Muislamu. So Mungu akuongoze uje uwe Muislamu, kwa sababu umetoa ahadi utatutembelea pale. Enda ukuje uwe Muislamu. Na hii ka kitu tuachane nako kabisa, maziwa utakuwa ukigonga vizuri.
Na shida.
Inshallah Mwenyezi Mungu akuongoze. Ndio hivyo, karibu sana.
Sawa.
Haya, karibu sana. Nani huyo mwingine alikuwa na swali? Ni wewe brother? Hauna swali leo? Nafasi ni leo, usikae sana. Haya, nani huyo mwingine alikuwa na swali? Nimemwona kaka, nafasi iko leo, nafasi iko mapema, usikuje ile time ya late late. Nafasi iko, karibia uulize mbili tu. Wala usiwe na wasiwasi. Ala, na wale walikuwa na maswali sana tena wamekimbia. Nafasi ndio saa hii, manake huyo jamaa yeye kidogo alikuwa amenini na ameenda hivyo. Haya kaka, na wewe swali yako? Na kusilimu pia nafasi iko ya kusilimu. So usiseme ni maswali tu peke yake. Haya dada, karibu. Karibu dada, na wewe uulize swali moja ukielekea. Ama uko tayari kuwa Muislamu, nafasi iko, karibu. Haya, na wewe utatulia eh. Haya kaka, nikusalimie basi. Kuja nikusalimie. Tujuane. Mimi wananiita Salim. Karibia hapa wala usiwe na wasiwasi. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
John.
Eh?
John.
John.
Yeah.
Ah, jina kubwa sana hiyo John. John, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Ni Mkristo.
Ni Mkristo. Huyu John sisi ndio tunamuita Nabii Yahya. Mkristo. Leo ungekuwa na swali ungependa kutuuliza? Una swali? Na si mimi na swali moja tu ningependa nikuulize, ambao sijui kama utaipata vizuri, manake nataka kujua kama wewe usaifunzwa kujua Muhammad ni nani. Yaani haujui Muhammad ni nani? Umewahi msikia Muhammad?
Nimemsikia lakini simjui sana.
Ulimsikia kama nani yani?
Mtume.
Mtume. Okay, asante sana. Sasa Muhammad ndio huyu. Nataka nikufunze kuhusu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kwanza ni ummati Muhammad, na kama humjui ni makosa makubwa sana. Angalia Bismillahir Rahmanir Rahim, inasema 48:29 Quran, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sikia kwanza, huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ametumwa na Mwenyezi Mungu, lakini kutumwa kwake hajatumwa kama hawa mitume wengine, kwa sababu kutumwa kwake ametumwa kwa ajili ya watu wote. So ametumwa kwa ajili yangu na yako, kwa sababu Mungu anasema katika 34:28, nataka nikuonyeshe 34:28, Na 8. Sasa sikiza namna anaambiwa, na hatukukutuma hatukukuleta ila kwa watu wote. So Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu wote, maanake wewe huyo ndio mtume wako. Alafu inamalizia ikisema uwe muonyaji na uwe mtoaji wa habari nzuri na muonyaji, lakini watu wengi hawajui. So siwezi kukulaumu kwa sababu Qur'ani inasema huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu wote, lakini watu wengi hawajui. Sasa wewe ni mmoja katika wale watu ambao hawakuwa wanajua, lakini sasa umejua. Unaona? Ndio Mungu akatujalia tukakuja hapa ili na wewe ujue. Sasa umejua huyu ndio mtume ametumwa kwa ajili ya watu wote. Alafu Qur'ani ijamalizia hapo 21:107. Angalia hapa inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. So huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alitumwa kwa ajili ya watu wote. So ndiye ametumwa kwako. So wewe ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wewe ni Muislamu, ni venye ujui. Naona eh? So tumekuja tu kukurudisha katika dini yako ya asili. Tumekuja tu kukurudisha katika dini yako ya asili ambayo ni Uislamu, kwa sababu wewe ni Muislamu, ni venye haujui, hauko unajua. Na Qur'ani inathibitisha wewe ni Muislamu, hauko unajua. Angalia hapa 30:30 Sura Rum. Wewe ni Muislamu, ni venye huko unajua. Angalia hapa, Mungu anasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. Sasa hata wewe hujui, lakini wewe ni Muislamu lakini hujui. Ni kurudi tu, tunakwambia urudi katika dini yako ya asili ya Uislamu. That's what we are doing here.
Kwa hivyo Kristo si dini yake.
Mi sijaona mahali imeandikwa. Kama kuna mahali imeandikwa ndio ingekuwa, kwa sababu Mungu hawezi leta dini mbili. Mungu ameleta dini moja ambayo hiyo dini moja amesema, ameitaja hivi Ukristo. Nitakuonyesha Ukristo ni nini kwanza. Kristo ni nani? Sasa nikuonyeshe kwanza Qur'ani. Qur'ani dini iliyotambua ni hii. Angalia. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. So Mungu ametambua Uislamu ndio dini ya haki mbele yake. Kristo ni jina la mtu. Sikia hapa ustadhi. Kristo ni jina la mtu. Kisoma hapa hakuna mahali imesema mambo ya dini, imesema ni jina ya mtu. 1:16, kitabu ni cha Mathayo. Inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu. Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. So Kristo ni jina la mtu.
Kwa hivyo Mungu ni
Naona? Ni jina la mtu. Vyenye wewe umeniambia unaitwa John. John haiwezi kuwa dini. No. John haiwezi kuwa dini. Dini ni tofauti na jina ya mtu. Ndio unaona Uislamu sio jina ya mtu. Hakuna mtu anaitwa Uislamu, hapana. Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mungu. So Uislamu hujatokana na name of a person, no. Uislamu umetokana na jina ya kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Au wazungu wanasema total submit to the will of your creator. That is Islam. So Uislamu ndio dini peke yake duniani haijatokana na jina ya mtu. Judaism imetokana na Yuda. Yuda maana yake kama Yuda hayuko hakuna kitu inaitwa Judaism. Unaona? So hii zingine zinatokana na majina ya watu, lakini Uislamu peke yake ndio unaambiwa ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Angalia, na sikwambii maneno ya mdomo na kutolea ushahidi, kwa sababu ushahidi ni kitu kizuri sana. Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ni 3:64 Qur'ani, tunaita Suratu Imran. Sikiza Mwenyezi Mungu anatuelezaje katika hii 3:64, anasema sema Bismillahirrahmanirrahim. Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu. Yaani tusije tukaabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakikengeuka semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri Za Mwenyezi Mungu. So Waislamu maana yake wamenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio Uislamu. Yaani Waislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Mungu akisema tuabudu mara tano kwa siku, ndio unatuona kwa msikiti mara tano kwa siku. We don't have any question to question God. No. Mungu akisema hivi ndio tunafuata. Sisi hatuna questioning ya ku question Mungu, hapana. Kwa sababu maadamu maneno yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, sisi tunafuata. Tunatii na tunafuata. Hiyo ndio kazi yetu. Sasa nafasi iko yako kuwa Muislamu, lakini hatuwezi kukulazimisha uwe Muislamu. Inatoka kwa roho yako, kupenda kwako, kwa sababu Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye. Kazi yetu ni kufikisha, tumepatiwa tuende tufikishie watu. Sasa wewe kama uko tayari kuwa Muislamu, tukutamkishe maneno mawili peke yake. Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Unakubali Mungu apasaye kuabudiwa ni mmoja, sio wawili au watatu, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Na unakubali manabii wote bila kubagua, unakuwa Muislamu, kwa sababu nguzo ya Uislamu ni tano. Unaona, ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala. Hauwezi kusali kama haujatoa shahada, kwa sababu ukiswali kama hujatoa shahada itakuwa ni mazoezi unafanya. Lazima uwe umetoa shahada ndio ukiswali upate thawabu, yaani uandikiwe zile benefit ama zawadi, yani Mungu akuandikie zile thawabu. Lakini ukiswali kama hujatoa shahada, hakuna kitu unafanya. Kazi yako hapo ni mazoezi tu. Ni sawasawa ukifunga Ramadhani na wewe sio Muislamu, wewe ni mazoezi ya mwili tu unafanya, kukaa na njaa, hakuna thawabu unapata. Lakini ukiwa Muislamu unapata thawabu kwa sababu ni Mungu ameamrisha. Amepata? Uko tayari kuwa Muislamu au bado? Nafasi ni yako, you have the choice to choose. Lakini ukifa kama wewe sio Muislamu kuna hasara mbele. Na sio mimi nasema, ukifa ukiwa usipokuwa Muislamu kuna hasara. Anayesema hivyo ni Mungu.
Si, na, kwani Yesu alikuwa Muislamu?
Yesu alikuwa Muislamu 100%. Yesu alikuwa Muislamu bana. Hujajua? Yesu alikuwa Muislamu. Angalia hapa kwanza kwa Qur'ani alafu nikuje kwa Biblia. Kumbe hii kitu hamjaiambiwa. Yesu alikuwa ni Muislamu 100%. Kwanza naanza angalia hapa uone. Ni Muislamu mpaka saa hii.
Muislamu ama ni Muislamu?
Ni Muislamu mpaka saa hii. Yesu, sikiza habari. Na kama kuna mtu anaweza thibitisha Yesu alikuwa dini nyingine, wallahi mimi sihubiri hapa. Kwa sababu Ukristo kanisa ya kwanza inajulikana ni Roman Catholic na imejengwa Italy, Vatican. Jerusalem saa hii ni msikiti huko ambayo Yesu alikuwa akienda, unaitwa Masjid Al-Aqsa huko Jerusalem. Jerusalem hakuna kanisa. Kanisa ziko kwa Wafalestini kule mwisho. Na Ukristo katika Israeli ni 1%, haijafika hata 3%. Unanipata? Sikiza vizuri, Yesu alikuwa Muislamu. Hii inaitwa Suratu Maryam 19. Wacha nikuanzie 16 usikie Mariamu namna alivyopata ujumbe, alikuwa akienda kwa msikiti mamake Yesu. Sikiza inasemaje? 19:16. Bismillahirrahmanirrahim. Namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti. Mariamu alikuwa akiabudu katika huo msikiti unajulikana kama Masjid Al-Aqsa, Mariamu mwenyewe. Na ndio unaona historia ya Mariamu, nyinyi Wakristo hamjui amezikwa wapi Mariamu. Si tunajua alizikwa Kiislamu, kaburi yake inajulikana kwa sababu Mariamu alikuwa ni Muislamu na amezikwa Yesu alikuwa hai. Lakini katika Biblia mnapewa historia ya Mariamu tu, amezaa Yesu, historia ya Mariamu inafutwa, hampatiwi namna nyingine. Haujui Mariamu alizikwa wapi, alizikwa na akina nani. Sisi Waislamu tuna historia ya Mariamu, namna alizikwa, kaburi ya Mariamu iko wapi tunajua. Unaona? Kwa sababu Waislamu ndio custodian ya manabii, lakini Mariamu hakuwa nabii. Na nipata vizuri, lakini alikuwa ni Muislamu tunajua. Angalia, Mariamu akaingia kwa msikiti na akaweka pasia kujikinga nao. Tukampelekea mhuisha yetu Jibril, akajidhihirisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili. Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe. Ikiwa unamuogopa Mungu basi ondoka nenda zako. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. So Yesu ujumbe wake umeletwa ndani ya msikiti kwa mujibu wa Qur'an.
Mariamu alikuwa kwa msikiti tena akaweka pasia, kwa sababu katika msikiti Waislamu wanaume na wanawake hawaswali pamoja wakiwa wameshikana hivyo. Wanawake wanaswali nyuma, wanaume mbele. Kama sio hivyo, kunawekwa pasia, wanawake wanakuwa pande yao na wanaume pande yao. So Mariamu aliweka ile pasia. Wacha tuingie kwa Biblia. Kwa Biblia wanasema, utanitambuaje kama nimeokoka? Matendo, matendo. Sasa wacha angalia matendo ya Yesu ni gani? Aye, kwa ile level ya sikiza matendo ya Yesu. Alikuwa akienda kanisani ama msikitini? Sikiza habari hapa. Hizi habari kusomewa ni ngumu. Ndio hapo ukija kwa Waislamu unapata free of charge. Sikiza Yesu alikuwa akienda kufanya ibada zake wapi? 4:16 kitabu cha Luka. Wacha tuanze 14. Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Nasikia? Yesu akarudi, ni Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Ukisikia desturi, kama ni Wakamba wanasema kedhio cha Mukamba, yani desturi ni kawaida ya mtu. So kawaida ya Yesu alikuwa akienda kuabudu katika sinagogi. Hii sinagogi ni nini? Wewe unajua ni nini sinagogi?
Msikiti.
Msikiti. So kumbe ulijue, na kuna watu watasema ni kanisa, lakini walioandika Biblia ni nani? Hebu tuulize Biblia wanasemaje? Walioandika Biblia wanatuambia sinagogi msikiti wa Wayahudi. So Biblia walioandika wamekuwekea maneno magumu pale nyuma, wanakuambia sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Unanipata vizuri eh? So walioandika Biblia ni wasomi, uwezi wa nini? So Yesu maisha yake alikuwa akiabudu katika msikiti. Unanipata vizuri eh? Ndio nakwambia alikuwa Muislamu. Alikuwa Muislamu. Na ukisema alikuwa anaabudu kanisani, alikuwa SDA ama alikuwa Orthodox ama alikuwa Catholic? Haijulikani.
Muhammad na Yesu watu wanatoshana ama kuna mkubwa kuliko mwingine?
Asante, swali nzuri. Muhammad na Yesu wanatoshana? Wanatoshana hivi, yani wao wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Sikize kwanza, wametumwa wote na Mwenyezi Mungu. Wao ni manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna ambaye hakutumwa na Mungu. Lakini katika utume wao ndio unatofautiana, kwa sababu Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Yesu hajatumwa kwa kwetu sisi watu weusi kwanza Afrika, ametumwa kwa kabila 12. Nataka nikuonyeshe, alafu na nitakutolea hata kwa Biblia. Angalia, Yesu ametumwa kwa hawa. Mungu anasemaje? Yesu anamtuma kwa nani? 3:19. Wacha ni 49 kwanza. Kama kuna mtu ana swali akaribia hapa ndio niingie kwake, namalizana na huyu saa hii niingie kwa huyo mwingine ndio ukweli ujulikane. Angalia 49. Hii ni 40. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, hapa ni Yesu namna anavyozaliwa. 49 inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. So Yesu akija, Mungu amesema atamtuma kwa wana wa Israeli. Kama kuna mtu ana swali aje hapa. Nafasi iko hapa, tusiwe na mikutano mbili. Karibia dada, karibia dada. Mtu yeyote ana swali aje hapa, nimalizie na huyu aulize swali. Unaona, Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli, na wakati alikuja pia wakati Yesu alipokuja ngoja mtu ambaye ana swali akuja hapa ndio tujue ukweli yake, asifiche, tujue kabisa. 61:6. Yesu hakuna watu wanamtukuza kama Waislamu, kwa sababu tunajua sisi tunachukua mpaka jina yake. Unaita mtoto wake jina ya Yesu, mtoto wako unamuita Isa, kwa sababu Yesu sisi tunampenda. Unasikia mtoto akiitwa Isa.
Isa si Yesu. Muite Yesu, muite Yesu.
Pia Jesus sio Yesu.
Muite tu Yesu.
Kwa sababu unajua argument ingine ni ya lugha.
Isa Yesu. Call him Jesus.
Goja.
Tuambia Isa.
Because ukisema Isa sio Yesu na mimi nasema Jesus sio Yesu, kwa sababu Jesus atakuwa ni mwingine.
Sema unaita watoto wako Yesu na uiti Yesu.
Sikiza vizuri.
Ita Yesu.
Inasemaje? 61:6 Qur'an, nimalize. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Mariam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Unaona, so Yesu ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Hii ni Qur'ani. Qur'ani inatuambia naye Muhammad ametumwa wapi? Qur'ani 7:158. Imalize nikuje, kuna wengine nasikia wanataka maswali. Sikia inasema, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
So Mtume Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Hiyo ndio tofauti yao.
Sisi ni Waisraeli tu.
Tukifunga tukuje kwa Biblia.
Hata sisi ni wana wa Israeli tu.
Yesu anasemaje? Yesu anasemaje katika Biblia? Ametumwa kwa kina nani? Tumuulize Mungu kwanza. Mungu aliahidi Yesu atatumwa kwa watu gani? 13:23 Matendo ya Mitume. Mungu anasema hivi: ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ndio hii, angalia, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu kama alivyoahidi.
Yes.
So Mungu aliwaahidi wa Israeli, na ndio unaona mwanamke Msamaria alipoenda kwa Yesu, Yesu anamwambia sio vizuri kutoa chakula cha watoto na kuwatupia umbwa. Ule Msamaria akamwambia hata umbwa hula makobo, kwa sababu yule Msamaria alijua Yesu sio Mwisraeli na hahitaji, kwa sababu Yesu hakutumwa kwake. Ndio Yesu alipostuka akamwambia imani yako wewe inaonekana hata ni kubwa, kwa sababu mimi nakufukuza na unarudi. Unaona? So Yesu katumwa kwa wana wa Israeli, lakini Muhammad katumwa kwa watu wote. Umeelewa?
Eh.
Haya, hebu tusikie swali ya huu kaka. Karibia hapa kaka. Wanakuita nani?
Naitwa Vincent Hamisi.
Aha, Vincent Hamisi.
Sio Hamisi, Hamisi.
Asante. Hamisi.
Hamisi.
Oh, Hamisi.
Yes.
Oh, Muislamu Mkristo.
Mkristo namba 1.
Mkristo namba 1. So kuna namba 2.
Mkristo yani halali.
Halali, asante sana. Swali yako ya leo?
Huyu ndugu umemwambia.
Ya ndugu tumemalizana. Sitaki mambo ya ndugu.
Sasa nimesikia umesema nini mzuri ni Uislamu, si ndio?
Swali yako ya leo. Sio mimi nimesema, Qur'ani ndio imesema 3:19.
Sawa. Sasa nataka kujibu, nataka nikuulize swali.
Naam. Auliza.
Ukasema Kristo ni sisi si Kristo, sisi ni Wakristo.
Ni jina wa Kristo.
Tunafuata Kristo.
Asante. Kuna mahali katika Biblia inasema Wakristo.
Kuna Kristo na kuna Wakristo.
Asante.
Sisi ni wafuasi wa Kristo ambaye ni Yesu.
Asante. Kuna asante, sina shida. Kuna mahali inasema Ukristo ni dini katika Biblia nzima.
Yes. Ukristo ni dini.
Ikipatikana saa hii mimi nitakuwa ni muongo kwa watu wote. Biblia ndio hii, nitafutie mahali inasema Ukristo ni dini.
Ukristo ni dini kwa maana sisi tunafuata Yesu.
Ndio nataka, lazima tupate ushahidi.
Yes. Yes.
Wapi kwa Biblia Ukristo ni dini?
Alafu
Ikipatikana mimi ni muongo na nadanganya watu.
hapo
Ndio hii Biblia, tutolee wapi imeandikwa Ukristo ni dini?
kwa kusema Isa na Yesu hawafanani.
Ndio nimeuliza, usirukaruke ili watu wote waelewe.
Si ndio nataka
Wewe umetuambia moja kwa moja, huyu anaruka, hata Wakristo wamemuelewa.
Yesu na Isa.
Itabidi tuende kwa mwingine kwa sababu huyu anaruka. Hebu tutolee kwa Biblia, kama wewe sio muongo na umekuja kuwadanganya hawa Wakristo, tutolee kwa Biblia wapi Ukristo ni dini, kwa sababu mimi nakutolea Uislamu ni dini kwa Qur'ani, kwa sababu mimi ni Muislamu.
Mimi hakuna kudanganya.
Ndio hii 626 Qur'ani, kwa sababu wewe umetuambia Ukristo ni dini, ili tuone atudanganya hawa watu, isiwe ile mambo ya Shakahola, ni mambo ya ukweli ionekane, kuambia watu wafunge na hakuna mambo imesema, lazima kila kitu inakuja kwa sababu ya hiyo mambo ya kichwa.
Mambo ya Shakahola achana nayo.
Sasa sikiza, mimi yangu natoa ushahidi Uislamu ni dini. Inasema hivi 126, Bismillahirrahmanirrahim. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Hapa imesema na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili natoa 3:19 Qur'ani. 3:19 Qur'ani inasema hivi, 3:19 Qur'ani ndio hii. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa ili wewe maneno yako tuyathibitishe ni ya kweli, Biblia iko hapa, tutolee mahali inasema Ukristo ni dini. Ushahidi.
Sasa ulikuwa unataka hao waseme Kristo ndio nini na Muislamu?
Hii ni Uislamu, hii ni Qur'ani imesema Uislamu ni dini. Hii nimeweka kando. Sasa yako ya Biblia, kwa sababu wewe umekuja ukatuambia Ukristo ni dini, tutolee kwa hii Biblia yako kuwa Ukristo ni dini, ili tuone pia, kwa sababu ni kujifunza, tunajifunza. We are learning from each other. We are not fighting anyone. We are learning so people can get knowledge. Sasa ili ku get knowledge lazima tupate ushahidi, kwa sababu ukienda kotini useme huyu ni mwizi, lazima ulete evidence. Ukikosa, jaji huwa anagongesha nini, anasema case dismiss, endeni nyumbani, kwa sababu no evidence. Sasa lete evidence Ukristo ni dini.
Mimi najua ni dini juu tunamfuata Yesu.
Oh, so wewe ndio unajua, lakini no evidence.
Sisi ni wafuasi wa Yesu.
Lakini hakuna evidence.
Iko ni mstari ndio sijui. Iko.
Oh.
Sawa. Sawa, so hiyo kama hakuna evidence, mimi nilikuwa nimetoa evidence na nikakuonyesha Kristo ni jina na Kristo inamaanisha mtiwa mafuta au nabii, ndio alikuwa akiitwa Kristo.
Si jina. Yesu ni mwana wa Mungu.
Na mimi natoa ushahidi mwingine, alafu wewe ndio ukuje swali ya pili tuende kwa mwingine, kwa sababu tunahitaji ngoja tu tumalizane naye.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Samueli kurasa 282. Unajua mimi nakutolea ushahidi. Ndio hii. Sikiza. Hawa wanaelezea neno Kristo limetoka wapi. Wanasema neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo. So tunaambiwa neno Kristo linatokana na Wayunani. So hata Waswahili hawatumii neno Kristo, hiyo ni neno linatokana na Wayunani. Wanaita mtu mmoja ambaye ni mfalme au ni nini? Kwa Kiebrania, angalia, kwa Kiebrania watumii neno Kristo, wanatumia neno Masihi. So Waibrania ukienda useme Kristo hawajui Kristo ni nini, wanatumia Masihi.
Messiah in short.
In short Messiah ndio wanatumia. Wao hawatumii Kristo. So Kristo ni wa Yunani. Ndio nikasema ni jina la kuita mpako wa mafuta. So wakiona mtu kama Ruto watamuita Kristo wa Yunani. Na nipata vizuri eh? Kwa sababu ni mfalme, walikuwa wakiita mfalme. Labda utuambie hii tafsiri wametudanganya, kwa sababu wanasema awe mfalme, mfalme wanamuita Kristo. Neno la Kiyunani hilo, haliko katika lugha nyingine. Swali lingine ambayo uko nayo, kwa sababu hiyo ya kwanza umesema haina ushahidi.
Mbona mnafungua Qurani kutoka nyuma?
Quran tunafungua kutoka mbele. Hebu lete nimuonyeshe, sio nyuma. Tunafungua kutoka mbele. Hii ndio mkono wangu wa kulia. Hii is my right hand. Nafungua Quran from right to left. Unaona nafungua hivi hivi, angalia hivi hivi, nikienda left.
Ni sawa.
Lakini Biblia unafungua from left ukienda right. Sisi tunafungua from right tukienda left. Ndio hii, hakuna kitu ya kuficha. Biblia hii ndio left, hii si ndio? Hii ndio left. Sasa Biblia unafungua from hii left ukienda right, right ndio hii. Lakini sisi Quran tunafungua from right tukienda left.
Shuka, nimesema mbona mnaanzia nyuma mkienda mbele?
Unaona? Hatuanzii nyuma, tunaanzia right tukienda left. Si ndio hii iko hapa, tunafanya experience, ndio hii. Biblia ukitaka kufungua mkono yangu ya kushoto ndio hii. Si mkono nini?
Sijaongelea kuhusu mikono.
Angalia, ukitaka kufungua hii ndio left hii.
Sijaongelea kuhusu mikono.
Unafungua hivi. Si unaona ni left hii. Hii ni left. Nafungua from left kuenda right. Hii ndio right. Si unaona?
Sijasema kuhusu mikono.
Na lakini Qur'ani unafungua from right ukienda left. So huyu anasema tunafungua kutoka nyuma.
Nimesema kutoka nyuma kwenda mbele.
Sio nyuma. Kutoka nyuma ni Biblia, kwa sababu Biblia ndio inafunguliwa kutoka left.
Yaani ni kama Biblia uanzie huku nyuma ukienda huku.
Left ndio nyuma. Sisi Waislamu kila kitu tunaanza na mkono wa kulia, hatuanzi na kushoto. That's why.
Sijaongea kuhusu mikono.
Oh.
Nimesema mbona mnaanzia nyuma mkienda mbele.
Kwa sababu ndio imeandikwa hivyo.
Nijibu. Nijibu.
Imeandikwa kuanzia right Qur'ani kwenda left. So that why unafungua from right kwenda left.
So mnaanzia nyuma mkienda mbele.
Sio nyuma, right. Hii ndio right. Sijui kama mna huu hatupatani. Because ana nyuma ni wapi? Nyuma ni wapi? Ndio ndimuelewe, kwa sababu anasema nyinyi mnafungua kutoka, namwambia sio nyuma, ni right to left, na nimemuonyesha mpaka physically. Najua nimemuonyesha physically. Hii ni left, hii ni right. Nafungua from right nikienda left. Na nimemuonyesha. Haya, nani huyo mwingine alikuwa amesema ako na swali? Lete swali hapa. Karibia. Iko na 20? Uwe. Basi leo tumechelewa sana. Wacha tulikuwa dakika 7 tuende. Wanakuita nani?
Wananiita Lang'at.
Lang'ati tulikuwa na wewe ile siku ingine. Na uliuliza maswali ingine kali kali wewe Lang'ati. Wanasema Chamge ama wanasema MSC ama wanasema gani?
Wanasema Chamke.
Chamge MSC, si ndio hiyo? Asante, karibu sana Lang'ati. Mkristo Muislamu?
Mi kwa sasa hivi sijaamua niko wapi.
Yaani wewe siku hizi uko katikati. Hautaki kuwa Mkristo, hutaki kuwa Muislamu. Asante. Swali yako ya leo injika tuisikie.
Hapa okay, mi kanisa ama msikiti venye mnavyosema. Unajua binadamu, sijui kama binadamu ndio anahitaji kanisa ama kanisa ndio inahitaji watu.
Kanisa mimi unajua sasa hapo
Ama msikiti, nyinyi kama watu wa msikiti mnahitaji watu ama msikiti ndio inahitaji watu?
Msikiti kulingana na sisi vyenye tumeambiwa, Sisi ndio tunaambiwa tuende kwa msikiti.
Nyi muende kwa msikiti.
Naona sisi Waislamu kwa sababu sisi tunafuata Qur'ani. Qur'ani 22:36 kama sijakosea, hebu nikuonyeshe. 24:36. 24:36 Qur'ani. Hebu sikiza venye inatueleza hapa. 36 ndio hii, angalia, inasema bismillahir rahmanir rahim, waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yaani misikiti. So Mungu ndiye ametuambia tuende kwa msikiti tuabudu pale. So Mungu ndiye ametuambia tuende kwa msikiti. So sisi Waislamu tunaenda kwa msikiti kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu angetuambia tukae nyumbani tungekaa nyumbani, lakini Mungu ndiye ametuamrisha tuende msikitini mara tano, ndio tunaenda.
So pasipo na msikiti watu wataishi ama hawataishi?
Kama hakuna msikiti watu wataishi, lakini sisi Waislamu tunahusiwa ukiishi katika eneo mujenge msikiti, kwa sababu msikiti ndio mahali watu wanaenda kukumbushana na mambo mengi. Lakini kama hakuna msikiti, tumefanyiwa ardhi yote kuwa ni msikiti, unaswali pale pale kwa ardhi. Ndio unaona Waislamu tukisafiri, kama tumefika huko barabarani, tukienda kama ni Bomet hivi, kama hujafika Bomet town unapata hakuna msikiti, unatoa mkeka yako unatandika chini unasali, kwa sababu Mungu anakusikia mahali popote.
Kuna swali, kuna mahali nilikuwa napita pita nikasikia mtu akisoma Korani akisema, sijui kama nikikwambia utajua, kama mtu amekataa kuwa Muislamu awawe.
Yeah. Naam. Hakuna shida. Naam. Ulisikia mtu anakuambia
Alikuwa anasoma Korani, sijui iko kwa kita, yes.
alikuwa anasoma Qur'an. Labda huyo ni muhuni na Qur'ani aliyokuwa anasoma labda iwe amejitengenezea, kwa sababu ile Qur'ani tuko nayo inasema mtu akikataa Uislamu afanyweje, iko hapa na imejibu hiyo swali. 9, acha nikuonyeshe Qur'ani Suratu Tauba. Hati uawe, kwani kuna kulazimishana katika dini? Sikiza Mungu anasemaje, mtu akikataa Uislamu ufanyeje? Mungu ameweka kila kitu bana. Sasa huyo labda Qur'ani yake amejitengenezea. Angalia Qur'ani 9 Suratu Tauba 6 inasema, na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde ili asikize maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Kisha angalia vizuri, kisha akitoyakubali, maanake akikataa, akitoyakubali usimlazimishe, angalia hapa, wala usimdhuru. Unaona, usimdhuru mbali umfikishe mahali pake pa amani. Kama hataki kufuata Uislamu, na haya ni kwa ajili ya kuwa hao ni watu wasiojua. Sasa ule aliyekuambia ati unaua, labda awe na Qur'ani yake kando, kwa sababu hii Qur'ani Mungu ametupa inasema mtu akitaka kusikiza mambo ya Mungu kwanza umlinde asije akaguzwa na mtu. Na akikwambia mimi naogopa nipeleke mpaka kwangu nyumbani, wewe unamchukua ukiwa Muislamu unampeleka mpaka kwake nyumbani, wala usimdhuru. Ndio Mungu ametuambia. Kwa sababu gani? Mungu anasema 256. Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini bana. Sasa huyo anayekuambia ati mtu akininia ati anauawa, huyo ni mtu nini? Angalia, Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim katika sura Bakara, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. There is no, hauwezi kuforce mtu kuingia katika dini. Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Uongovu umekwisha pambanuka na upotovu. Kazi yetu ni kufikisha. Sasa hiyo Qur'ani ulisikia, enda ukoti hiyo verse uniletee kesho hapa inshallah. Kwa sababu kesho nitakuwa inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, na Jumapili tuko hapa inshallah.
Kuletea kesho.
Lakini wewe uniletee hiyo verse, kwa sababu mimi sijaipatana na verse ambayo inasema ati mtu akikataa Uislamu muue.
Nakuwa hapa.
Labda wahuni umewasikiza ambao ni wahuni wengine wanatembeanga na Qur'ani, wanaenda kuhubiri, sijui wanajiita dhehebu gani, sitaki kuwataja, ndio wanakoroga.
Sawa.
Lakini Qur'ani iko wazi, hakuna kulazimisha mtu, na mtu akikataa Uislamu wewe mpeleke mpaka mahali yake ya salama. Naam.
Katika hizi vitabu viwili, Biblia na Korani, ni gani iliandikwa wa kwanza?
Naam. Naam.
Qur'ani ndio kitabu ilikuwa ya kwanza, kwa sababu Biblia imeandikwa na Wagiriki. Maana ya Biblia ni Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Lakini kabla ya Qur'ani kulikuwa Taurati iliyopatiwa Nabii Musa, na kulikuwa na Zaburi iliyopatiwa Nabii Daudi alayhi salam, na kulikuwa na Injili iliyopatiwa Nabii Isa ibn Maryam. Hizo ndio zilikuwa zimetangulia Qur'ani. Lakini Biblia imeletwa na Wagiriki, inatokana na Kigiriki, inaitwa Biblos. Kama kuna mtu anajua mambo ya research ya simu anaweza Google akaona. Biblia maana yake ni Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Imekuja juzi juzi tu.
Swali langu pia katika upelelezi wako, kwa sababu naona uko na Biblia na uko na Korani, Mungu mwenye Biblia anaongelelea na Mungu mwenye Korani anaongelelea, kuna tofauti wowote?
Naam. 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 Tofauti inapatikana wakati unakuja katika Paulo. Katika Paulo ndio tofauti inakuja sana sana. Lakini mwanzo Mungu anayeongelewa ni Mungu mmoja tu alikuwa anaongelewa. Lakini watu kwa sababu ya kutaka kuchanganya sana, kwa sababu Qur'ani inaongea kutuambia hivi. Acha nikuonyeshe moja alafu nikutolee moja kwa Biblia uone. Kuna zile ambazo zinaambatana za zamani ambazo zinaongea kuhusu Mungu. Sikiza inasemaje? Iko na 27 eh? Wewe dakika moja tu nimuonyeshe hiyo, kesho akuje mapema manake hali ndio hiyo. 112, wacha tu nikuonyeshe hiyo. Angalia, Mungu anatuambia hapa hivi katika Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. So Qur'an inatuambia Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, mmoja tu peke yake. Angalia Yesu naye anasema 12:28. Kuna zile ambazo 12:28 kitabu ni cha Luka. Haraka haraka nikuonyeshe, kuna zile zinaingiana, kuna zile zinapoteana kabisa, kwa sababu ilifanyiwa urekebisho mwingi sana hii Biblia. Ndio vitu vingine viki 12:28, 28, 28 na moja wapo Marko 12:28. Angalia, na mmoja wapo waandishi akafika akasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa anawajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Na Qur'an imesema Mungu ni mmoja. So Yesu alijibu Mungu ni mmoja, sio utatu.
So sisi wote tuko sawa.
So ukiona utatu hapo ndio inaingia makosa. Hatui sawa, kwa sababu wakati tumekuja mchungaji pale amechukua akasema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Sasa akisema Yesu anastahili kuabudiwa, wakati Yesu alikuwa anakaa katika mlima Mizeituni akimuomba Mungu. Sasa Yesu hafai kuabudiwa, yeye anaabudu Mungu. Sasa utaabuduaje wakati yeye alikuwa anaabudu Mungu? Wakati Yesu anasema alipokuwa, nyinyi mnasema kwa msalabani, anasema Eloi Eloi la maka sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa ukimwabudu yeye na anasalilia Mungu yeye, sote tunafaa tulilie Mungu, kwa sababu hata Yesu akiwa kwa matatizo anamulilia Mungu. Wewe na wewe ukiwa kwa matatizo lilia Mungu, kwa sababu Yesu akiwa kwa matatizo analilia Mungu. Sasa wewe utaliliaje mtu anayelilia Mungu? Sasa unaona itakuwa wewe unatupa mbao, because wewe unafaa ulilie Mungu ambaye analiliwa. Musa akiwa matatizo alililia Mungu. Wewe hufai kumulilia Musa, unafaa ulilie Mungu. Yesu akiwa kwa matatizo analilia Mungu. Daudi akiwa kwa matatizo analilia Mungu. So wote tunafaa tunalilia Mungu. So ukidivert useme ati Mungu tena ni binadamu, hapo ndio naingia kasoro. Sasa tunakimbia kwenda msikitini kusali kesho mapema. Ukuje na hiyo verse inasema ati mtu akikataa Uislamu ati auawe. Hiyo kuja nayo kesho, manake sijaiona, manake mimi nimekupa yangu.
Kesho na
Kuja nayo kesho, sema inshallah.
inshallah.
Yaani maanake Mungu akitaka. Maanake hatujui unaweza toka hapa mtu akafariki, sawa? Kesho mapema. Huyu kijana si unaona juzi alikuwa anapinga Uislamu, leo unaona amevaa kofia. Anakuja akikaribia tu polepole. Unajua anakuja tu akikaribia polepole, unaona? Kwa sababu Uislamu unavutia. Sasa unamvutia polepole. Kesho yake utamuona akisema aletewe kanzu. Si unaona amependeza, hata nuru inataka kuonekana. Juzi kalikuwa kanapinga Uislamu. Sasa utasikia kesho ameniambia nimletee kanzu. Manake anaupenda Uislamu kwa roho, lakini labda tu anaogopa wazazi kule. So Uislamu hatuna utofauti. Uislamu ni moja peke yake.
Hakuna tofauti ya Uislamu.
Mnaelewana? Wasuni na Washia mnaelewana?
Sasa swali umelete ya Wasuni na Washia, nani anaitwa Suni wala Shia? Nitolee kwa Qur'ani, manake sisi tunatumia Qur'ani.
Waislamu wa Iran na Waislamu wa Yemen ama Saudi Arabia wanaelewana?
Hakuna ngoja kwanza, hakuna Muislamu anaitwa wa Iran wala wa Yemen. Sisi tunaambiwa Waislamu ni mmoja peke yake, na Waislamu wanaswali sala tano wote mahali wako. Hakuna Muislamu aswali sala tano na hakuna Muislamu ako na kibla yake. Waislamu wote tunaangalia Maka. Waislamu wote tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna Muislamu anafunga Januari ati na sisi tunafunga mwezi wa 9, hakuna. Na hakuna Muislamu kukiambiwa Allahu Akbar, Allahu Akbar atakaa nyumbani, anakuja msikitini. Na akifa tunafunga na sanda. Hakuna ati tutaweka sanduku na suti ati apendeze, hapana. So Uislamu ni moja peke yake. Mtu akijiita majina yake shauri ya huyu anasema sanduku na suti ni maridadi.
Sanduku na suti hiyo ni maridadi tu, hiyo ni maridadi tu, hainanga shida.
Yaani anataka aweke maiti maridadi, lakini kwa vitabu hakuna. Sasa hata kesho utaona watu wanazika maiti wanaweka labda kama alikuwa mlevi wanamwekea pombe hapo, wanasema ni maridadi. Hiyo si ni mchezo sasa? Wewe na ukuje kesho mapema. Wewe ulisema tuongee mambo ya sadaka na hujakuja hiyo siku.
Sadaka
Kesho niko hapa inshallah na Sunday niko hapa. So ukuje kama ni kesho mapema, saa hii muda imeisha.
nilikuja saa 10 lakini sikupata
Kesho ukuje saa 10:30 tuko hapa inshallah. Wacha tukimbie,
kubeba jeneza.
Muhammad alisomea
Nilikuwa inasaidia wale watu ambao wamekufia mbali, sio lazima mtu.
tutakuja. Haya. Haya inshallah.